Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hapa ni Rick Media. Leo kwenye exclusive interview niko na Fahymah Fine Girl. AKA zako zingine nini vile?
No, nina AKA moja tu, Fahyvanny basi.
Fahyvanny.
Yeah, ni nyingine you can call me Star Girl. You can call me Barbie at the same time.
Nini?
Barbie.
Sema watu wengi wanajiita.
Hiyo watu wengi wanajiita na mimi mmoja wapo.
Tena akiwemo.
Nicki Minaj, haya.
Ah, sio Nicki Minaj, hata Bongo hapa. Naona nani waga anajitaga? Paula anajitaga hivyo hivyo. Sio naye alianza kulitumia.
Okay, fine. Tuendelee na maswali mengine.
Uko fresh lakini.
Niko fresh.
Siku yako imekuwa poa sana leo Jumatano, leo umeokota.
Nimeokota.
Ubalozi, sio umeokota.
Ah.
Hongera.
Asante, nashukuru.
Okay. Sawa. Nilishuti video ya outfit yako Fahymah, suti yako fulani kali sana, bahari ya Hindi hii hapa. Nani alikudesign kwanza? Lakini pia kumekuwa na comment tofauti tofauti kuhusiana na hili vazi la leo, wanasema Fahymah, mbona tena mali za watoto unazionesha?
Amna, nimejidesign kwanza mwenyewe, nimetafuta hii nguo mwenyewe na nimependa kuvaa hivi cause ndo kitu ambacho kinaenda na wakati kwa sasa hivi.
Wakati kuvaa nguo bila nanilio? Bila bra.
No, it's a fashion. So bra kila siku tunavaa, it's a fashion. So kwamba ni kitu cha ajabu sana, hapana. Ni kitu cha kawaida. Ni fashion, unajiweka vile ambavyo wewe unataka kuvaa, yeah.
Unamaanisha kwamba watu wa Instagram ni washamba?
Of course so wote wapo wanaosema hivi ndio wako hivyo, ila ambao wanaelewa hawezi, watasema tu oh, the girl she looks classic, she looks good, yeah, elegant, yeah.
Ulikuwa comfortable wakati unatoka nyumbani kutoka na suti ambayo hauonekani uko umevaa bra, mtu akiona anajua sasa hajavaa bra. Yaani ulikuwa comfortable wakati unatoka nyumbani?
Very very comfortable as you can see me now.
Nani ambaye alikuverify wakati kutoka ulivyo design kila kitu kwamba hapa umependeza au muonekano huu uko fresh au una shida?
Obviously, mume wangu.
Ulimtumia Rayvanny mwenyewe?
Nilimtumia kata na nena wakati navaa.
Ah, amesharudi eh?
Eh.
Okay. Nimeona pia Rayvanny comment yake kupitia kwenye page ya Juma Lokole. Amekutetea, amekukingia kifua.
Kwa sababu haoni kama kuna tatizo. Yeah, anajua fashion na yeye ananijua vizuri mimi, so haoni kama kuna tatizo.
Okay. Sawa, nimeona pia una grill fulani hivi kwenye meno na nini, kuna shida ya meno au ndo fashion mpya naenda, maana ni mtu wa trend pia.
Huwezi kufanya fashion kuweka vitu kama hivi kwenye meno. Kwa sababu hata kuna baadhi ya maneno unakuwa huwezi kuyatamka. Mtu mwingine anaweza akakusikia kama vile una kisese, sijui kithethe kile. Mimi nimeweka tu kwa sababu ya kuonyesha meno yangu na kuyaweka meno yangu vizuri. Ya, niwe na muonekano mzuri, niwe na tabasamu zuri, nikismile, ya. Kama msichana ambaye naenda na wakati.
Kila kitu kiwe vizuri.
Yes.
Uzidi kumpagawisha bwana Raymond.
Of course namfanyia yeye kila kitu.
Okay, sawa. Kwenye moja kati ya mahojiano yako ambayo umefanya, ulisema kwamba kati ya vitu ambavyo vinampagawisha sana Rayvanny ni ngozi yako, muonekano wako wa ngozi na nini na nini. Lakini pia hapo hapo ulisema kwamba mimi nilikuwa na sugu, nimetolewa sugu kutokana na product ambayo siwezi kuzitaja jina. Watu wakasema kwamba hizi sugu Fahymah wamekuwa wakikusema sana kuhusiana na hizi sugu zako, na wakisema kwamba kuna namna fulani hivi umeji double double fulani hivi umejichubua, kitaulo kimehusika na kitaulo kuna sehemu kinagoma. Yaani umejiongezea rangi. Yaani ni mweupe sawa, lakini umejiongezea rangi.
Of course kujiongezea najiongezea, nisiwe tu muongo. Napaka vitu vya kunifanya niwe vizuri. Lakini kuna sometimes unaweza ukapaka kitu kikakukataa, kika react vibaya katika mwili wako. Hiyo ni kawaida. Hata wewe mwenyewe inakutokea yoyote yule. So kwangu mimi nimeona tu ni kawaida.
Ndio sugu.
Sugu si ndo nimepaka mafuta ambayo nilitaka, nilihisi kama yataniweka vizuri lakini akaniweka vibaya.
Lakini sugu ni matokeo ya kwamba kuna ngozi zilitoka sehemu nyingine, sehemu hii imegoma, huwa ni ngumu sana kusafishika.
Ndio maana niliachana na hayo mambo, nao niko na rangi yangu.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho kinakufanya utamani kujibadilisha rangi? Ni kumridhisha baba mtoto wako tu au mwenyewe pia na urembo wako?
No, sometimes tu kama msichana mrembo unataka tu kuwa tofauti, unataka kujiongezea kidogo uwe.
Kwani ukiwa mweusi upendwi?
No, ukiwa mweusi unapendwa sana.
Au ukiwa na rangi fulani maji ya kunde upendwi?
Unapendwa, lakini sasa tukubali tukatae kwamba wasichana weupe wanapendwa zaidi.
Hey, wasichana weupe
Ehe. Wanapendwa zaidi. Sina maana mbaya.
sisi ndo wanaume lakini.
Nyinyi ndio wanaume, sina maana mbaya, ila hata wewe hapa unaoji hivyo. Ndani aliyekuwepo ndani ni mweupe.
Alikuwa ndani wapi?
I know.
Namjua mimi wifi yangu, namjua vizuri tu. She's white.
Kwa hiyo ukiwa mweupe kwenye market unakuwa uko vizuri, lakini tayari baba mtoto yupo kwenye, upo off market by the way.
No, mimi siko kwenye market. Mimi baba mtoto wangu ni naye, ni mwanaume wangu, ni kila kitu kwangu, ni mweusi na mimi ni mweupe. So tumematch hivyo.
Okay.
Na mimi mwenyewe sipendi wanaume weupe.
Lakini pia hata baba mtoto wako ashakutana na hii comparison kwamba mbona kama kuna namna fulani naye anajiboost au kuna namna huwa anapita na makopo yako kuna muda pale kwenye.
Hajawahi, hajawahi, yeye yuko hivyo hivyo, ni black.
Okay. Sawa. Kuna siku uliposti picha za mikono alafu ukasema jamani, kama mpenzi wako hajakuchora tattoo basi pambana na hali yako. Watu wakasema Fahymah mbona kama vile kuna vitu fulani kafanyiwa baada ya mambo kuwa sawa sasa hivi, afu anajiona kwamba amefika, atakoma huyu, we ngoja. Tattoo inakuverify kwamba unapendwa sana.
Of course, mtu hawezi kuchora tattoo kama hakupendi. Kuachana ni matokeo tu.
Watu wanafuta.
E, kufuta ndo huko kuachana.
Kuna watu wamefuta na kuchora katikati hapa.
Ndio maana nimesema kuachana ni matokeo. Si unafuta tu ukiachana, lakini by that time unapendwa, umechorwa.
Na wewe nawe umechora.
Nimechora ndio, lakini sehemu ambayo haionekani.
Sasa why mwenzako akutangaze kwa watu kwamba nimekuchora tattoo alafu kwani tattoo unachora kwa ajili yake? Unachora watu waone kwamba jamani yeye kachora hapa, kila mtu anaona na kushare share. Wewe ni kama vile unamuonea mwenzako.
Simuonee, ila yeye mwenyewe ndo amenichagulia sehemu ya kuchora. Chora hapa.
Sehemu aione mwenyewe.
Nichore hapa nione mimi tu. Yeah.
Okay. Sawa. Wakati wa show ya Rayvanny ilikuwa Mbeya, ya Wasafi Festival. Rayvanny alilalamika kwamba baada ya show kutokuwa sawa, ile arrangement ya set yake haikuwa sawa. Akaandika kwamba nafanywa figisu na nini, na wewe pia ukampa pole kupitia ukurasa wako wa Instagram kwamba ni changamoto za maisha na nini na nini. Kuna namna yote sometimes Rayvanny anakushirikisha kwamba hayuko safe kimuziki wake, figisu zimekuwa nyingi sana. Aliandika kwamba kuna namna watu ambao walikuwa na nia ovyo. Yaani lile tukio pale ni kuna watu wamefanya, sio kwamba limetokea kwa bahati mbaya, ni kuna watu ambao wamepanga kutokea lile ambalo limetokea.
Na nisingependa kuongelea sana vitu vyake vya kazi. Hiyo labda ukikutana naye ukimuuliza mwenyewe nahisi itakuwa vizuri zaidi. Mimi siwezi kujibu hilo swali.
Okay, sawa. Lakini huwa unashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba labda kwenye upande wa muonekano, upande wa kila kitu kwenye kazi ya Rayvanny sasa hivi, au ana designer wake na mtu wake ambaye anampangilia kwenye kila kitu.
Kwenye muonekano nahusika 100%.
Okay, sawa. Mimi nashukuru kwa time yako Fahymah. Neno moja kwa watu wako wa Instagram.
Nawapenda, waendelee kunisupport. We have Fahymah Style na vingine vingi vinakuja, so they have to support me. Yeah.
Okay, sawa. Hivi Fahymah, katika maisha yako ya urembo, balozi na nini, dili gani kubwa ambao ushachukua hela nyingi sana, pesa nyingi sana kwenye ubalozi ushachukua? Na pesa chini ya shilingi ngapi huwezi kuchukua balozi?
Sasa inategemea. Inategemea.
Yaani chini ya shilingi ngapi huwezi kufanya balozi ya mwaka mzima?
Siwezi kusema.
Lakini pia hapo hapo nimesahau kidogo. Kwenye comment za watu wanasema hiyo kampuni ambayo umepewa balozi leo, kuna mtu pale ni balozi pia. Waona kama vile umeenda kukaba coach kweli ile nafasi pale, au wote mnabaki kuwa mabalozi?
Mimi nani balozi si, I don't know.
Happy pia balozi.
Oh. Hapana, sasa wao wamenitafuta mimi wenyewe, si wana jamani, eh? Sinachukuaje riziki ya mtu? Wao wenyewe wamenitafuta mimi na obviously wamenitafuta baada ya kuona nimetumia product zao na zimejibu vizuri, yani zimetoa matokeo mazuri kwangu. Kwa wakaona Fahymah umezitumia product zetu, zimekufanya umekuwa na muonekano mzuri na nimekuwa shuhuda wao, kwa nini tusimweke akawa moja kwa moja ambassador wetu? Kwa hiyo hakuna kitu kibaya.
Sawa, tumalizie kidogo. Ili vazi lako hapa umetumia shilingi ngapi?
Kawaida tu.
Shilingi ngapi? Kamaga hela inaitwa kawaida.
Wanaojua bei ya suti wanajua. Sio suti ili mradi suti. Hii ni suti ambayo ina material mazuri. Yeah, from Turkey. Kwa wanaojua wanajua.
Contact. Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Siku nyingine ulivae.
Sawa.